Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahoshai, Bahashem Rakaha Kadashi, ambapo Yahawa ni jina la Mungu ambaye mnamuita Yehova na Mungu kama ilivyo jina lake ni Yahawa kwa Kiebrania. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemuita Yesu Kristo, jina lake anaitwa Yahawashai, ambaye inamaanisha mkombozi wa wana wa Israeli. Mkombozi wa wana wa Israeli, ambao wana wa Israeli kwa sasa hivi ni mnaowaita maniga, Wahindi wekundu, Latinos, ambao babu zao walienda utumwani ili kutimiza laana ya sheria, kwa sababu Biblia imekwambia kwenye Kumbukumbu la Torati 28 kwamba Mungu atawafunga minyororo ya shingo na atawasambaza katika pande kuu nne za dunia kuwatumikia wa maadui zenu katika uchi. Ambao ukienda kwenye historia watumwa walikuwa wanatembea uchi, mkiwa mmefungwa mnyororo wa shingo wa chuma shingoni. Imeongelewa yote kwenye Biblia hiyo, kwenda kulima kwenye mashamba makubwa ya kahawa na miwa. Na baadaye hizi siku za mwisho Mungu ambaye ni Yahawa kupitia mwanawe wa pekee ambaye ni Yahawashai atatukomboa. Na moja kati ya dalili kubwa ya hiyo ni ukiona hii habari njema imeanza kuhubiriwa katika pande kuu nne za dunia. Siongelee Ukristo hapa. Habari njema nayoiongelea hapa ni kwamba maniga, Wahindi wekundu na Malatino ni wana wa Israeli, na utumwa walienda utumwani kwa sababu ya kutimiza laana za sheria, na Yahawashai yaye mnamuita Yesu alikuja kuwakomboa wao peke yao. Kwa hiyo leo nitaenda kuongelea kuhusiana na kifo cha Rais wa Tanzania,JOHN Pombe Magufuli, na vyombo vya habari vya mabeberu huko vinalazimisha kwamba amekufa na corona, amekufa na corona, na tunajua kwamba huo ni uongo. Kwa hiyo hii dunia imepewa mikononi mwa waovu. Tutaona huo mstari ambao ni hawa watoto wa Esau wanaojiita leo weupe ni wekundu. Kwa hiyo ukienda kwenye stori ya Yakobo na Esau, Esau alizaliwa mwekundu na ana manyoya, ana malaika. Kwa hiyo hawa wanaotawala leo ni watoto wa Esau, na ndio tunawaita waovu kwenye Biblia, wana wa waovu au watoto wa gizani. Ndio maana unaona dunia sasa hivi kumejaa ushoga, umejaa watu wanaobadilisha jinsia, kumejaa kila aina ya uovu. Watu wanatengeneza magonjwa alafu wanatafuta dawa ili watengeneze hela. Kwa hiyo hao ndio waovu ambao dunia imepewa. Na alichokuwa anakifanya Magufuli ni alikuwa anaenda kinyume na hawa watu. Ndio maana alisema kwenye nani zake kwamba anajitolea, anajisacrifice na vitu kama hivyo maisha yake, na ndicho kilichotokea. Na katika hii vita ya kwake yeye na haya mabeberu inaonekana kwamba hajashinda, kwa sababu wakati amekufa sasa hivi dunia nzima inajua amekufa na corona, na wakati tunajua hiyo ni uongo, amekufa na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo sasa mimi sitaangalizia hilo swala huko. Sasa twende tukaangalie nyie mnaosema Magufuli amechukuliwa ngali tunamuhitaji sijui nini, ameonewa na nini. Twende tukaangalie mtu ukifa ni nini kimetokea mpaka mtu anakufa. Na tukaangalie kwamba hawa mabeberu wanaotawala dunia, je, wanatawala kwa bahati mbaya? Kwa hiyo twende tuanze kwanza na kitabu cha Ayubu. Tuanze kwanza na Ufunuo 6:4 au Revelation 6:4. Inasema, there went out another horse that was red. Anakuambia akatoka farasi mwingine ambaye alikuwa mwekundu. Huyu farasi inasimama badala ya hili taifa la hawa jamaa hawa wanaojiita wazungu ambao ni wekundu kama nilivyokuambia. Kwa hiyo huyu farasi mwekundu anawakilisha wao. Anasema the power was given to him that sat there to take peace from the earth. Anakuambia na nguvu akapewa huyu farasi, akapewa nguvu, au hili taifa la watu likapewa nguvu ili litoe amani duniani. Na ukienda kuangalia toka wazungu waanze kutawala walivyokuja huku Afrika, hapa Afrika hakuna amani, magonjwa, njaa, wizi mkubwa unatokea wa rasilimali zetu. Kwa hiyo hatuna amani. Ndio maana ukienda kuangalia kuna yale magazeti yanaandikaga mmoja kati ya nchi ambazo watu hawana furaha ni Afrika. Kwa hiyo huyu farasi mwekundu ambaye anawakilisha hiyo farasi mwekundu, yule neno farasi linasimama badala ya nguvu. Kwa hiyo hawa watu walipewa na nguvu, na aliyewapa nguvu ni Mungu mwenyewe. Kwa mfano kuna watu wengine huko kwenye Ukristo wanasema kwamba mimi siwezi nikaombea magonjwa kama corona kwa sababu yametengenezwa na watu. Hawa watu wanaotengeneza haya magonjwa kama corona walipewa huo uwezo na Mungu, ndio Ufunuo 6:4 inachomaanisha. Kwa hiyo gonjwa likitengenezwa na wazungu likaja kukuua wewe huku, ni Mungu ndio kawafanya walitengeneza hilo gonjwa. Tutaona. And that they should kill one another and there was given to him a great sword. Kwa hiyo akapewa nguvu, akapewa silaha. Hilo neno upanga hapo linasimama kwa silaha yoyote, mabomu ya nyuklia, Unaona, akapewa panga kubwa ambayo hiyo inaenda kwenye mabomu ya nyuklia, kwa sababu hilo ndo panga kubwa hapa duniani, ndo silaha kubwa hapa duniani. Hilo neno panga ni silaha tu, nasimama kwa silaha. Kwa hiyo tuendelee, tuende kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu 9:24 anasema the earth is given to the hand of the wicked, kwamba dunia imepewa mikononi mwa waovu. He covers the face of the judge, therefore if not where and who is he? Kwa hiyo hawa waovu ni kina nani? Kwamba dunia imepewa mikononi mwao. Na tukasome kitabu cha Malaki, Malaki 1:4 anakwambia whereas Edom says, kwamba Edom ni nani? We are impoverished, kwamba tume impoverished ni kuwa nani, kuwa maskini. Kuna kipindi fulani hawa watoto wa Esau ambaye baadaye aliitwa Edom walikuwa wanatawaliwa na wana wa Israeli. Kwa hiyo kipindi hicho walikuwa maskini, lakini wakasema but we will turn and build the desolate city, kwamba tutakuja baadaye tutakuwa kwenye madaraka tena. Huu ni unabii kupitia nabii Malaki, anasema thus says the Lord of hosts, ambao ni Yahweh Hashem Yahshai, they shall build but I will throw down, they shall call them the border of weakness, kwamba hawa watu wataitwa ni mipaka ya uovu, hawa watoto wa Esau. Kwa hiyo hawa ndio watoto wa uovu, and the people against whom the Lord have indignation forever. Kwa hiyo Biblia inaposema dunia imepewa mikononi mwa waovu, hawa waovu wanaoongelewa hapa ni watoto wa Esau Edom, ambaye Esau ni yule pacha wake Yakobo. Sasa hiyo ni kwenye maana nyingine utakuja kuelewa kwamba wale wazungu walioko pale Israeli wanaojiita wana wa Israeli sio, ni watoto wa Esau na wana wa Yakobo. Tulipoanguka kutoka madarakani tukawa watumwa, wakaichukua ile sehemu wakajiita wao ni wana wa Mungu. Ngoja tutaona hiyo kwenye kitabu cha Wathesalonikia 2, kitabu cha Wathesalonikia 2:4 anakwambia who oppose and exalt himself above all that is called God and that is worship, so that he is as God sitting in the temple of God showing himself that he is God. Kwa anakwambia yule anayejinyanyua kupita yule anayeitwa Mungu na anaabudiwa, kwa sababu hawa jamaa walipokuja madarakani wakatuweka utumwani, wakajichora kwamba wao ndio miungu, wao ndio Yesu. Ukienda kanisani unamuona Yesu yule mweupe. Kwa hiyo watu wanawaabudu, alafu wanakaa kwenye hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu anaongelea pale Israeli, wanakaa pale alafu wanajiita wao kwamba ni miungu. Wanakuambia kwamba malaika ni wazungu, Yesu ni mzungu, Mungu ni mzungu, kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Kwa hiyo wanajiinua juu ya kile kinachoitwa Mungu, wanajiita wao ni miungu. Ndio maana nimekwambia ile vita ya Magufuli na hawa mabeberu, Magufuli hawezi kushinda kwa sababu hawa mabeberu wamepewa nguvu kubwa na Mungu. Ndio hii kwenda pande kuu za dunia kuwafanya watu watende maovu, kusambaza uongo. Na unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu anafanya hivyo. Swala ni kwamba ngoja tuende tukaone, ngoja tukaone Isaya 45. Kwa nini Mungu anafanya hivi? Unaweza kuwa unajiuliza. Isaya 45:7 anakuambia I form light, I create darkness, I make peace, I create evil. Huyo ni Mungu anakuambia yeye anafanya mwanga, anafanya giza, anafanya amani na anatengeneza uovu. Kwa kupitia nani? Kwa kupitia huyu Esau Edom kwenda pande kuu za dunia. I Lord do all these things. Ehe. Kwa hiyo hawa ndio waovu walipewa hii dunia. Kwa hiyo ukienda nao kwenye vita uwezo ukashinda. Ndio maana Biblia inakwambia vita vyetu si juu ya damu na nyama. Ndio maana sisi haujatuona tumeenda kushika silaha tunapigana na hawa watoto wa Esau au wanajiita wazungu au weupe kwa leo. Tunachokifanya ni tunamhubiri Yahawa wa Yahawashai ambaye ndio Mungu wetu, Yahawa Mungu wetu wa Yahawashai. Alafu yeye atapigana kwa ajili yetu. Ndio maana unaona mataifa yataenda kwenye kitu tunaita vita ya tatu ya dunia. Unaona? Kwa hiyo wewe hauwezi ukaenda kwenye vita ya maneno na hawa watu kwa sababu hao wana nini tunasema, wana vyombo vikubwa vya habari, wana nini, wana institution kubwa hapa duniani, vyuo vikubwa hapa duniani vinaendeshwa na wao. Kwa hiyo wewe ukienda kwenye vita na wao kama Magufuli alivyofanya, mwisho wa siku utaishia kushindwa. Hiyo tunaita vita ya maneno au propaganda. Kwa hiyo sasa hivi watu wote duniani wanajua kwamba jamaa kafa na corona, lakini tunajua hajafa na corona. Hiyo ndiyo nguvu ya media, unaona. Na kitu kingine tunaweza kuhusiana na swala la kufa Magufuli kwamba kuna watu wengine wanadhani kwamba labda Mungu atakuwa amemchukua mapema sana. Ngoja tuone Mungu anasemaje.
Tuone Mungu anasemaje hapa kwamba kuna mtu aliwahi kufa akiwa hana hatia. Tunaenda kwenye Ayubu 4:7 au Job 4:7, anakwambia remember I pray thee whoever perished being innocent. Kwa hiyo hilo ni swali. Je, kuna mtu alishawahi kuangamia akiwa hana hatia? Ngoja tuone tena. Oh, where were the righteous cut off, au walio na haki wamekatiliwa mbali. Kwa hiyo Biblia inakwambia, je, kuna mtu alishawahi kufa akiwa hana hatia au wenye haki wamekatiliwa mbali? Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni hamna. Ukiona mtu amekufa, ameugua ugonjwa, amepata nini, ujue hiyo ni kuna kitu amefanya ambacho sisi na mimi na wewe hatujui. Ndio maana Biblia pia inakwambia hukumu za Mungu huwa siku zote ziko on point. Tunaenda kwenye Kumbukumbu la Torati 32 mstari kuanzia 41. Sio 41, ngoja ni 39. Anakwambia au tunasema Deuteronomy 32 and 39, anakwambia see now that I even I am he and there is no God with me. I kill and I make alive, I wound, I heal, neither is there any that can deliver out of my hand. Kwamba mimi ni Mungu, ninaua, ninaponyesha, ninajeruhi, ninaponya pia. Kwa hiyo Mungu yeye anafanya vitu hivi vyote. Kwa hiyo Mungu alianza kwa kumjeruhi Magufuli, akampa jeraha ambao ni ugonjwa wa moyo. Baada ya hapo akachukua uhai wake. Na kama tulivyoona hakuna mtu alishawahi kuadhibiwa na Mungu na hana hatia. Unaona? Kwa hiyo tumeona vitu vyote, tumeona hawa wanaotawala duniani wakina nani, watoto wa Esau au tunaita waovu. Alafu tumeona kwamba wewe ukifa au tuseme mtoto, una mtoto wa miezi 3 siku 8 amefariki. Kwa hiyo huyo ni Mungu anafanya yote haya, anafanya yote haya kwa kupitia mkono wake wa kushoto ambaye huko ndio kuna shetani. Ambapo kanisani tena wanakuambia shetani na malaika zake walipigana na Mikaeli, ambaye shetani yule anayeongelewa pale kwenye Ufunuo anaongelea hawa watoto wa Esau, kwa sababu hawa watoto wa Esau wanamwakilisha shetani hapa duniani. Kwa hiyo yule alikuwa haongelewi shetani ambaye huko mbinguni. Kwa hiyo huyo shetani wa huko mbinguni, kuna shetani wa aina mbili. Kuna shetani ambaye ni watu, ambayo hilo neno shetani linamaanisha mpingamizi. Alafu kuna shetani ambaye ni pepo. Yule shetani pepo, yeye anafanya kazi za Mungu kwa kupitia mkono wa kushoto. Anaenda anadanganya watu, anafanya nini, analeta magonjwa kama adhabu kutoka kwa Mungu. Lakini kuna watu lazima wafanye zile kazi ambao ni watoto wa Esau. Kwa hiyo shetani yeye anatumwa kufanya hivyo, kuleta magonjwa kwa nini, lakini anahitaji mtu hapa duniani wa kufanya vitu, kwa sababu yeye shetani ni roho. Kwa hiyo anahitaji mtu hapa duniani, tunaita physical counterpart. Anahitaji mtu hapa duniani, au tunasema kwa Kiingereza incarnation, ambao ndio watoto wa Esau. Kwa hiyo wale watoto wa Esau ndio wanafanya kazi kwa badala ya yule shetani kule. Kwa hiyo wote wanafanya kazi za Mungu. Ndio maana tunaita kuna malaika wa kushoto, kuna malaika wa kulia, au malaika wa giza, malaika wa nuruni. Kwa hiyo unapoenda kwenye ile fungu inaposema shetani na malaika zake akapigana na Mikaeli, ile tunamaanisha ni physical counterpart au incarnation ya shetani hapa duniani, ambaye ni race ya people, au tunasema ni watu fulani. Unaona? Kwa hiyo ndo kama hivyo sasa. Ukiona mtu kafa kafanyaje, ugonjwa umeletwa, umetengeneza maabara, huyo ni Mungu. Yeye Mungu ndio anafanya mambo yote, kwa sababu kama tumeona kwenye Isaya 45:7 anakuambia I the Lord do all of these things, kwamba mimi Mungu ndio nafanya vitu vyote hivi. Tengeneza Esau akaja akatutawala hapa Afrika, akatuchukua kupeleka utumwani. Kwa sababu nini? Kwa sababu tulimkosea Mungu. Tulizikataa sheria zake ambazo kanisani leo wanakuambia kwamba zimepitwa na wakati. Zile sheria tulizozikataa tulizopewa na Musa ndio zimetufanya mpaka leo tumekuwa watumwa wa haya mataifa mengine. Na vita ya maneno kwamba unasema unamteua rais, rais anaenda kupambana na mabeberu, hiyo vita hatuwezi tukashinda, kwa sababu Biblia inakwambia vita yetu si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo ninatumai umeelewa kitu. Shalom, ambayo shalom inamaanisha amani.